Yes, tumerejea tena kwa ajili ya kumalizana, na kama ambavyo nilikueleza hapo awali kwamba baadaye baadaye tutakuwa na wageni hapa. Kwa wewe kijana ambaye unanisikiliza sasa hivi, kwa hiyo naweza nikasema unaokota dhahabu kwenye mti wa mwembe. Kwa hiyo wewe unasikiliza show asubuhi hii, hautojuta kuisikiliza kwa sababu ni fursa pekee kabisa kwa ajili yako. Niko na jamaa zangu hapa, tutaangazia hususan vijana ambao mmesimama kwenye maeneo ya ubunifu, maeneo ya teknolojia. Kama wewe ni mjasiriamali sasa hivi, ongeza sauti ya radio ili uweze kufahamu yaliyo mengi zaidi asubuhi hii, kwa sababu niko na jamaa zangu hapa kutoka Sahara Ventures ambao wanadili na miradi mbalimbali kwenye maeneo hayo ambayo nimeyataja kama hivyo ubunifu, teknolojia pamoja na ujasiriamali. Niko na ndugu zangu tayari hapa. Jamaa, mambo vipi?
Safi kabisa chief.
E bwana, safi sana bro.
Nimetia kama wanakwaya. Si tuanzie wapi? Tuanzie kwa mkubwa. Mkubwa ni nani kati yenu hapa?
Chief.
Brother hapo
Eh,
Yeah.
ni mkubwa kwa umri au mkubwa kwa cheo?
mkubwa kwa cheo.
Au sio?
Ndio.
Sawa brother, kwema?
Kwema kabisa za asubuhi.
Salama kabisa. Karibu sana kwenye mchaka mchaka ya Jembe FM asubuhi hii.
Asante sana, asante sana.
Okay. Watu wanakusikiliza, majina yako na unatokea wapi pia angalau tufahamu, maana tumewa promise hapa watu kuna mazuri yanakuja kwa maeneo haya ya vijana ambao wanajihusisha na maeneo haya.
Asante sana. Kwa majina naitwa Emmanuel Senzige, natokea kampuni ya Sahara Ventures. Ni meneja mradi wa program inaitwa AYUTEAFRICA Challenge Tanzania. Yeah.
Okay, sawa. Lakini pia tuko na blaza hapa pia na angalau tumfahamu pia majina.
Sawa. Kwa majina anaitwa Bwana Manzi Salum Pingo, mimi ni afisa tathmini na usimamizi wa miradi kutoka Sahara Ventures.
Ndio. Okay, sawa. Natamani kufahamu Sahara Ventures ambavyo imesimama kwenye maeneo haya makubwa matatu. Kwa nini mliyaona haya maeneo matatu? Ni kwamba ajira hakuna kwa vijana, ajira ni ndogo, ama kipi mlikiona hasa mpaka nguvu kubwa mkasimama kwenye haya maeneo?
Asante sana. Sahara Venture ni kampuni kwanza imeanzishwa na vijana, ni mabro zetu, lakini wao waliona namna bora ya kutatua matatizo katika jamii ni kutengeneza biashara kwenye tatizo. Kwa hiyo na kwenye Kiingereza wanaitaga engo ya sustainability.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye tatizo lolote ukiweka namna ya biashara na ubunifu, inamaanisha hilo tatizo lina urahisi mkubwa wa kuendelea kutatuliwa na likaendelea kuwa na namna fulani ya kujiendesha lenyewe bila kutegemea labda funds kutoka kwa watu wa nje.
Ndio.
Mfano labda ukitengeneza labda project ya watu ya maji, lakini ukafanya namna labda watu wanachangia hata 200 200, inamaanisha kuna uwezo wa ile hela inayochangiwa pale ikaendesha ule mradi bila kutegemea mitaji ya watu kutoka kwa watu au kwa shirika zingine. Yes.
Okay. Ni wa aina gani vijana hawa ambao tunawazungumzia hapa?
Aha. Okay, asante sana. Tunavyozungumzia wajasiriamali, kitu cha kwanza tunajua wajasiriamali wengi kwa vijana ni watu wanaoanza. Kwa hata sisi wanapokuja kwenye programu zetu kwa Sahara Venture pale wanapatiwa mafunzo ya biashara yenyewe, ya uongozi, masuala ya kulea taratibu za nchi za kuongoza biashara zao katika taratibu za nchi ya Tanzania, kwa hiyo masuala ya TRA kusajili biashara zao, kupata business license na taratibu kama hizo, pamoja na kuunganishwa na wataalamu katika sekta wanazozifanyia kazi kama nilivyotaja: uvuvi, mifugo, kilimo chenyewe pamoja na masuala ya misitu na rasilimali asili.
Ndio. Yeah.
Ndio.
Haya maeneo ambayo mmeyazungumzia hapa ni maeneo nyeti sana kwa vijana, na asilimia kubwa vijana wengi wamejikita kwenye haya maeneo. Sijajua ni watu sahihi ambao mnakuwa mnawafikia ama ni vikundi gani hasa? Unajua unakuta watu mtaani huko, kuna washikaji zetu wanatusikiliza sasa hivi mtaani huko Igoma, huko Pasiasi, maeneo huko Buswelu. Kuna wale washikaji zetu ambao wamejikita kwenye haya maeneo. Hawa watu tunawafikia kweli?
Ndio. Ndio.
Tunawafikiaje?
Asante sana. Kwa hii program tunakuambia ya AYUTEAFRICA Challenge ambayo inafadhiliwa na watu wa Heifer. Hii program inaruhusu vijana sehemu yote Tanzania.
Kuna programu ipo inakuja ama ipo?
Ipo sasa hivi inaendelea, na ndio maana tumekuja hata hapa kuambia washikaji zetu wanaotusikiliza hapa waweze kushiriki nayo. Kwa vijana wa Mwanza hapa na kuna vijana wanatoka Tanzania nzima watakutana nao katika ya hii program tunaongelea hapa sasa hivi.
Aha.
Yes. Na tunavyoongelea kuhusu je, vijana wapo?
Okay.
Kiukweli Tanzania vijana wapo wengi wabunifu, na kama tunavyokuja Mwanza tunaelewa kuna vijana wajihusisha katika mnyororo wa thamani wa uvuvi, Kwa ndio maana tunawasihi sana waweze kushiriki katika programu yetu. Tunajua wapo kwenye kilimo, wengine wapo kwenye ufugaji, wengine wapo kwenye masuala ya misitu na rasilimali asili.
Mm.
Yes.
Umeongelea kwenye eneo la kuna hiyo program.
Ndio.
Hebu kidogo namba niifahamu kidogo, pengine mimi mwenyewe naweza nikawa mdau. Hiyo program inahusiana na nini na ikoje?
Aha.
Na huyu mbunifu, huyu mwanateknolojia na huyu mjasiriamali anaingiaje kwenye hizo program na ana benefit nini hasa?
Asante. Asante sana. Kwanza hii program ninayokuambia inaitwa AYUTE Africa Challenge. Ni shindano ambalo linafadhiliwa na watu wa Heifer International katika nchi 7 ikiwemo na Tanzania yetu.
Mhm.
Kwa nchi hizo ni Kenya, Uganda, Rwanda, Nigeria, Senegal na Ethiopia.
Mm.
Kwa Tanzania na sisi wenyewe tumeamua kushiriki katika shindano letu hili na linatafuta vijana wabunifu na wajasiriamali katika hizo sekta nilizowaambia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kijana kutoka Mwanza anayetusikiliza hapa, kutoka Musoma, kutoka mikoa yote Tanzania hii na Tanzania visiwani, wanakaribishwa kushiriki katika shindano letu, na mwisho wa shindano vijana watapatiwa mitaji.
Mm. Yeah. Mm. Aha.
Ndo yes.
Okay, sawa. Nitagusia hapo. Kuna mashindano fulani hivi na kuna watu kadhaa washapita hapa. Kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu James, yuko kule Musoma, ni mwalimu alishiriki mashindano haya ambayo yanajumuisha mataifa mbalimbali. Kama wiki mbili tatu hivi. Pia tulikuwa na kijana mmoja anaitwa Emmanuel Msoka, pia naye alishiriki baadhi ya maandiko fulani kule Marekani akashinda. Of course inanifanya niamini kwamba hata yule anatusikiliza kutokea Magu inawezekana akawa na kitu chake na akatoboa.
Kabisa, kabisa.
Sifa ni zipi ambazo zinamtaka huyu mtu aweze kushiriki na awe na vitu gani hasa?
Asante. Asante sana.
Mm.
Sifa ni chache sana. Cha kwanza uwe ni kijana.
Ndio.
Unapoongelea kijana hapa usizidi miaka 35. Kwa hiyo ukiwa na miaka 35 kurudi mpaka 18 unakaribishwa kushiriki.
Mm.
Uwe na biashara yako, project yako ambayo umeianza, isiyo ni wazo, na iwe na element ya ubunifu.
Mm. Ne.
Ya, hivyo ndo vigezo vikubwa vitatu vya muhimu, na viwe vinagusia either katika sekta nilizokuambia, either unadili katika mnyororo wa thamani wa uvuvi, kilimo, ufugaji au masuala ya misitu na rasilimali asili.
Ehe.
Ndio.
Aha, okay.
Yeah.
Maana yake ni kwamba anakuwa anaandika andiko lake alafu anaambatanisha na picha za kila anachokifanya ama inakuwaje?
Kabisa, kabisa. Yes. Kama unaweza ukaelezea hivyo, ukaambatanisha na picha, vyote vinakusaidia tuelewe kwamba kweli umeanza au tunaongelea hapa swala la mawazo tu peke yake, ambalo katika shindano letu hili halivutii sana, unabidi uwe na kitu umekianza.
Okay. Mm. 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 Sasa natamani kufahamu kuna mwanetu wale wazee wa Mission Town kina City Boy, kama ni kuandika tu andiko, ana mwanake mmoja yuko zake pale sauti, anamcholea andiko lake, chukua na picha mbili tatu pale.
Yes.
Si hiyo inaweza ikafanyika hata kwa vijana ambao hawana hizi mambo, ama ni vitu vipi ambavyo vitahakikisha kweli huyu mtu bana hivi vitu kweli anavyovifanya kweli always yupo field?
Kuna ufuatiliaji utafanyika ili kuhakikisha kwamba watu wanakuja katika programu yetu hii kweli ni watu sahihi na wamekidhi vigezo kama tulivyoeleza.
Aha.
Yes.
Okay.
Yeah.
Brother hapa naona kidogo amekaa kimya sana. Naona alikuwa ni kama msikilizaji.
Hapo nitaka niongezee kitu ulivyouliza swali kwa Bwana Ima kumwambia kwamba je, mtu anaweza akaandika andiko huko na mradi asifanye.
Hebu tuambie. Mm. Mm. Yeah.
Iko hivi, kuna fomu maalum ambayo kwa kupitia website yetu,
Yeah. Ishike tu mic vizuri hapo wanazenga kusikia.
yes, kwa kupitia website ambayo ni
Yeah. Mm.
www.ayute.africa slash au mkato Tanzania.
Mm. Mm.
Ukiingia kwenye hiyo link ndo utakuta fomu maalum ambayo
Yeah. Mm. Mm.
ile fomu itakusaidia au itakuwa inakuuliza maswali ambayo ukiyajibu yale maswali yote tayari utakuwa umeshaingia kwenye hili shindano.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ufuatiliaji si unaanza kwa kujaza kwenye hiyo fomu.
Mm.
Nikumbushe tena ni www.ayute ya
Mm.
ayute.africa/Tanzania. Kwa hiyo mtu akiingia hapo ataomba, atafanya, yani badala ya kuandika hilo dodoso atajaza tu maswali ambayo yapo mule, taarifa zake, alafu baada ya hapo sisi tunamuingiza kwenye shindano moja kwa moja na kuanza kuingia kwenye mchakato.
Mm. Mm. Taarifa zake pale.
Kama alivyosema Bwana Ima, kuna manufaa mengi kwenye hii shindano.
Ndio.
Labda mimi nigusie kidogo kwa nini vijana.
Eh.
Kama unavyofahamu, sensa iliyofanyika hivi karibuni inaonyesha katika Tanzania zaidi milioni 60, sawa, asilimia 65 ni wa vijana.
Mm. Ehe. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana huu mradi wa kupitia Heifer International wamekuja kuwatazamia zaidi vijana kwa sababu ni potential group Au target group ambalo lina nguvu kubwa zaidi kwenye jamii. Na ukiangalia zaidi ya asilimia 35 ya pato ya GDP, pato la taifa linaingizwa kwa kupitia kilimo.
Ndio.
Sasa tutawapata wapi? Tutapata wapi vitu au vijana ambao wanajihusisha kwenye kilimo? Kwa hiyo ndio maana ukaja na Ayute Challenge, kwa maana kuwapata vijana wanaojihusisha kwenye kilimo, uvuvi, ufugaji pamoja na utunzaji rasilimali misitu. Na kama unavyofahamu pia mji wa Mwanza, jiji la Mwanza, sawa sawa, au majiji yote yaliyokuwepo yamezungukwa na kanda ya ziwa, sawa sawa, ni maarufu sana kwa ufugaji, uvuvi, utunzaji wa rasilimali misitu pamoja na kilimo kwa umoja wake.
Jiji la Mwanza. Ndio. Yes.
Ndio maana tumekuja, tumeona siku zimeisha, ndio shindano limefunguliwa tangia tarehe 14 mwezi uliopita na linafungwa tarehe 14 ya mwezi huu. Hapa tuna siku tatu tu.
Tunavyozungumza Jumapili.
Ndio. Kwa hiyo tuna siku tatu tu, na ndio maana leo tutakuwepo pale maeneo ya VETA Sido mule ndani.
Oh. Kule nyakati kule.
Tutakuwa tukifanya pale info session au kuwapa taarifa vijana zaidi na kuwasaidia wale ambao wanataka kuapply moja kwa moja kwenye kuingia kwenye shindano hili. Tukumbuke kwenye shindano hili vijana watapewa mitaji dola 10,000, dola 10,000 sio mchezo, ni sasa milioni kama 28 hivi na point something huko.
Ah?
Unaona? Lakini mshindi wa pili anapewa dola 7,500 ambayo sasa na milioni 18 fulani hivi. Unaona?
Yeah.
Na ukija mshindi wa tatu ambaye mwisho zaidi yeye atapewa dola 5,000. Sasa kuna wale wanne na watano huku ambao wana mawazo mazuri au kuna vitu washaanza kufanyia.
Yeah.
Basi wale pia nao watatafuta Heifer International wataangalia namna gani wanawapa kidogo kidogo ili wafanye jambo zuri kwenye sekta hizo zilizozitaja.
Okay. Sawa, Mr. Ima.
Ndio.
Tukiwa tunamaliza maliza hapa timu yetu shakata, wito wako kwa vijana wanaokusikiliza sasa hivi kutokea Jembe FM.
Napenda kwanza kuwasisitiza vijana wenzangu wanapoona fursa kama hizi au program kama hizi, kiukweli wazikimbilie.
Ndio.
Kama tunavyoona haya ni mashindano makubwa, na ukitoka kuwa mshindi wa Tanzania au washindi watatu wataenda katika platform kubwa ya kushindana na vijana wengine kutoka hizo nchi sita nilizokuambia, na wanaweza kupata mitaji mikubwa.
Ndio.
Kwa mwaka huu ambao shindano la mwaka jana liliwashirikisha watu wa nchi zingine, mshindi wa kwanza aliweza kupata takriban dola 300,000.
Na alikuwa anatokea wapi?
Anatokea Ethiopia. Kwa hiyo ukifikiria huyo ni karibia kakaangu milioni 600 au 700, inabadilisha maisha.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tunapoona fursa kama hizi, ndio maana tunakuja Jembe FM. Tunawashukuru sana wasikilizaji wetu waweze kukimbilia fursa kama hizi kwa vijana kama sisi tunavyowapatia. Yes.
Okay, sawa. Sawa, Mr. Mpingo, angalau dakika chache tu tunamaliza hapa.
Mimi ya mwisho ni wasisitize sana vijana wa jiji la Mwanza tena. Huu ni wakati wao. Muda ni mchache sana, lakini ni wakati wao pia wa kufanya maombi haya ili kuweza kufanikisha ndoto zao. Kwa sababu kikubwa sisi vijana tunakumbana na changamoto nyingi sana, lakini ni vizuri hizi changamoto kwa fursa zinavyokuja basi tutatue.
Yeah.
Nafikiri kama watapata wengine changamoto wanaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia namba hii hapa 0713 22 19 46. Narudia tena kwa haraka haraka 0713 22 19 46.
Okay, sawa.
Wanaweza kuwasiliana na sisi kwa ajili ya kuwasaidia kuweza kufanya hii application au kuapply kwenye huu mradi waweze kupata hayo hizo fursa zilizotangazwa.
Okay, sawa. Labda kwa upekee irudie namba vizuri, kwa mfano mtu ambaye anataka kufika afahamu zaidi.
Sawa, hizi namba ziko mbili, labda nianze ya kwanza ni 0744 82 82 41, lakini namba ya pili ni 0713 22 19 46.
Yeah.
Namba ya mwisho ni 46.
Sawa. Wewe ambaye umejikita na umewekeza nguvu zako nyingi sana kwenye ubunifu, kwenye teknolojia, kwenye ujasiriamali, nikwambie tu hujawahi kupoteza muda. Haujawahi kupoteza muda. Hata kama bado sasa hivi unapata pesa kidogo tu kwa ajili ya kujikimu, basi fursa ndio hii hapa, hebu tuichangamkie. You never know. Siku moja unaweza kaja Jembe hapa ukatoa testimony yako bana, nilisikiliza mchaka mchaka ya Jembe FM ikanipatia fursa Ambayo kwa muda mrefu nilikuwa nikifanya kilimo changu, nimekuwa nikivua samaki, nimejiwekeza kwa muda mrefu, lakini nao ninaona matokeo yake. Good news ni kwamba Sahara Ventures ni moja ya watu ambao wamehakikisha hili pia sisi vijana wa kanda ya Ziwa hii pia inatufikia. Tulikuwa na Mr. Emmanuel, lakini pia tulikuwa na Mr. Mpingo hapa. Ni Amanzi Mpingo, eh?
Amanzi Mpingo, right.
Amanzi Mpingo. Alafu Bwana Ima
Emmanuel Senzige.
Senzige.
Senzige. Ah,
Yeah.
Jina kama South Africa hivi.
okay, sawa. Ah, Senzige.
Yeah.
Itabidi tutoke naye tuende naye immigration kabla ajaenda pale Sido. Jamani, kwa niaba ya wote ambao wamewezesha mchaka mchaka ya Julai 11, 2024, Francia Peter, Pastor Kadushi, Selector DJ Glafo na wengine wote. Kuna